Wao wa nje na wa ndani. Kwa hivyo yani ni kama vile unakwenda uimara unaendelea kuwa imara, au makali ya kisu unanolea tena hapo hapo. Hichi ndio kitu kitakacho kwenda kutuongezea morali na nguvu kuendelea kuwa wabora zaidi kwenye msimu ujao na misimu mingine. Mpaka mafanikio haya mpaka yaje yakaondolewa na baadhi ya wale wanaojaribu kufukuzia nyendo hizi na mabadiliko haya ya kiutendaji, tutakuwa tumefika mbali sana.
Na kwenye ubingwa wenu ambao mmebeba ligi kuu ya Tanzania bara, alama 6 mmezibeba kutoka watani wenu wa jadi Simba, ambapo mmebeba alama 6 pamoja na magoli 3.
Naam.
Hii hapa ilikupa furaha namna gani kama mwana Yanga?
Kwa kweli binafsi mimi nimeendelea kufurahi, au baadhi ya wanayanga wanaendelea kupata furaha sana, kulingana na kwamba miongoni mwa watu waliotuchangia pointi nyingi za kuwa mabingwa ni Kolozi Dadi. Yaani Kolozi Dadi amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wametuchangia pointi nyingi nyingi nyingi. Kupata pointi 6 kwa mtu kinara kama yule sio kitu, sio cha kubeza. Kwa Azam tu tumeambulia 4.
Kwa JKT Tanzania
Tumeambulia 4. Kwake yeye tumeambulia 6 na magoli ya kutosha.
Na hajawafunga goli hata moja.
Hata moja. Unaona bwana. Inamaanisha kwamba sisi tumekuwa ni wabora zaidi yao. Na ndio maana yake nasema siku yoyote ile tukaamshwa sisi usiku wa manane bwana, tunakwenda kukutana na huyu mwamba. Lazima ale kichapo. Yeye mwenyewe anapoamshwa akiambiwa bwana leo sasa hii zamu ya huyu. Ana darubini zake yule anachungulia. Wewe tengenezeni fitina hapa. Bwana tumezuiwa kufanya mazoezi. Yale ni kupunguza idadi ya magoli. Nilikuja hapa siku nikawaambia mechi ya tarehe 8 mtu alikuwa anakufa 7. Nikasema inawezekana, nikamwambia inawezekana kabisa. Mechi ya tarehe 15
Ambayo nyewe mligoma.
Sasa kwa sababu walikuwa wanajua tutakataa kwenda kulingana na ukiukaji wa kanuni. Basi hapo ndo akawa na Twitter kwa bidii. Tukamwambia wakati ukifika tutakuja. Ndio ile unapokuja ule upo nakuja. Bwana wewe sijui nini nakuja. Mimi nikaja sasa. Umeona hatimaye nikamdindimua, nikamweka pazuri, akala mbili vizuri kabisa barabara zilizonyooka bila majibu. Na niliwaambia hapa tena mara nyingine, tunakwenda kumfunga Simba. Tunakwenda kumfunga na tunaenda kuandaa bonge la mgogoro kwenye hicho klabu, kwa sababu kufungwa tena kwa mara ya 5 mfululizo kuna kwenda kutengeneza karia mbaya sana ndani ya uongozi wa klabu hiyo. Na hatimaye kutakuwa na usambaratikaji wa watu mbalimbali, na wewe umeshaanza kujionea.
Kwa kuna watu pale wanasambaratika pale.
Yani Tayari huko majibizano ni ya hali ya juu. Kuna yule mwamba yule ambaye ndo alisema kwamba hawachezi, yule mwenye kuvaga shati jekundu yule.
Unazungumzia Magori.
Hey.
Ambaye ashawahi kuwa mtendaji mkuu wa Simba.
Ana audio zake zimenaswa huko mzee, anakiwasha hatari. Naona bana. Sasa ndugu yao huyo ambao ndo mwenyekiti wao, mnapomtupia lawama wakati wa hasara tu, kwa nini wakati wa faida hamsifii? Kwa hivyo sisi tunajua haya yote, yule anakuja kusimama tu au anaangushwa kama mbuzi wa kafara. Lakini matokeo yote ya kila kitu, ubora wa mpira na mpira wa wazi umeonekana. Wachezeshaji walioletwa huko sijui na nani wameletwa huko kwamba labda pengine ndio watakuwa wanafanya fair challenge. Fair challenge imepatikana. Mchezo wa wazi umeonekana, kikosi bora kimeamua. Matokeo ya alama 3 na goli 2. Mabingwa wamekuwa Yanga. Na hakuna raha ambayo imempata kila mwana Yanga na isemea nafsi yake kama kupata pointi 3 na kuchukua kombe. Yaani unampelekea mtu tonge hivi alafu unalikwepesha pia, unalichukua wewe mwenyewe, unaliweka kinywani. Hiyo ndio iliyotokea baina ya Yanga na Simba siku hiyo ya tarehe 25.
Na unamuona kijana wa Teo Kijana Wateo kutoka pale Simba Burudani katulia hapo.
Huyu ni Wateo, huyu ni nani?
Huyu ni Wateo huyu.
Kule ni Simba Duniani ndio Bwire.
Simba ndio Bwire, alafu Simba Burudani ndio akina Teo. Kijana Wateo huyu hapa.
Hawa wanaosemaga wao ni matajiri. Matajiri bila kikombe, matajiri bila trophy yoyote. Kwa kweli tumejua kuwatega. Tulisema trip hii tunaamini na tunakusudia kabisa hawatanyanyua kwapa kwa namna yoyote.
Kwa raha yenu kama wanayanga ni kuona kwamba Simba hajaibuka na kikombe chochote.
Amedhalilika kabisa. Yaani si hata mashabiki wake unaona hata wamekosa nuru kwenye wamekosa nuru hata kwenye mioyo yao, kwenye sura zao. Hawana nuru. Yaani utafikiri ni mtu ambaye alikuwa anaugua. Sasa anaendelea kupona taratibu.
Bwana Saidani unamsikia hapa Lagumbozi, afisa hamasa wa Yanga, amewapiga vijembe vya kutosha.
Ya, ni kweli. Sikiliza vizuri. Ameongea vizuri. Ya. Nimemsikia vizuri, ameongea vizuri. Hamna shida yoyote. Ni wakati wake wa kutamba.
Kwa hiyo unampongeza, lakini tuseme
Wajua mpira wa miguu so ugomvi wala so ngumi kwamba sonera, huu ni mchezo. Mchezo kama mwenzako kafanikiwa nampongeza, ameshinda, amefanikiwa, amechukua vikombe, hamna shida. Hata nyakati za mateso ashapitia hawa. Sio kwamba ni yeye. Yaani sio kwamba yeye katika maisha yake yote akiwa Yanga alikuwa anafurahi tu.
Kuna jina hapo kwa hapa Kolos Daddy. Kolos Daddy.
Yaani, Wajua iko hivi. Wakati wote mwenzako akiwa ashafanikiwa na wewe kidogo hujafanikiwa, ataongea maneno yote. Kwa hiyo ni wakati wake wa kuongea kila kitu. Kwa sababu kuna nyakati zitamfikia au zishawahi kumfikia ambazo hata yeye mwenyewe siamini kwamba alikuwa anakuja hata kwenye media kuongea. Nyakati ambazo pengine alikuwa anajificha kwa sababu ndugu zetu hawa wenyewe tunawajua. Wao ni tofauti na sisi. Wao swala la kukimbia media mwenyewe unaelewa. Ni kitu dakika sifuri tu. Sisi watu ambao tunaamini na tunajiamini. Haijalishi ni wakati gani wala situation gani kwa wakati huo tuko nayo. Kama sasa hivi sisi tuko kwenye wakati ambao sio mzuri, tumekosa makombe yote, lakini pia sio wakati ambao ni mbaya sana kwa sababu tunaamini nyakati nzuri kwa wana Simba bado zinakuja. Na kejeli zote na kebei zote ambazo zinatolewa na Yanga haziwezi kumnyongeza mwana Simba kwa sababu miaka 4 waliochukua ubingwa siwezi kuamini kwamba ni kitu kigeni. Hivi yeye amechukua ubingwa miaka 4. Kabla ya miaka 4 nani alichukua ubingwa?
Nyie mlibeba pale mara tatu, Azam.
Mara 4 mfululizo. Simba tulichukua miaka 4 mfululizo na akaja kuchukua yeye. Kwa hiyo kuna kitu kigeni alichokifanya.
Kipo.
Kitu kigeni ingekuwa ni kigeni, basi angekuja na mna ubingwa wa Afrika. Sasa kutakuwaje na kitu kigeni ikiwa ni ubingwa huu tunapokezana wenyewe kwa wenyewe?
Yaani kimsingi kitu kigeni kipo. Wakati wote wakati unachukua mara 4 mfululizo. Yanga hajawahi kushika nafasi ya tatu mwisho wa msimu. Yanga hajawahi kufungwa vipigo vikubwa vikubwa mfululizo katika hicho kipindi. Yanga alikuwa anamuhemea Simba hapa karibu na kwa alama chache zaidi. Lakini msimu wa mwaka juzi, ni msimu wa mwaka juzi wa mwaka jana.
Mwaka jana hiyo.
Anakwenda nafasi ya ngapi?
Ya tatu.
Wewe uliona hicho kitu. Kwa hivyo sisi tumekwenda mara 4 na kipigo kikubwa zaidi.
Na mlimpiga
Ni sawa, ni sawa.
Sawa, lakini nyinyi mara 4 hamjawahi kuwa na mara 4 na vipigo tofauti tofauti ndani ya Yanga.
Wajua Yanga
Sana sana draw draw draw.
ni sawa, nakuelewa.
Sisi tuna hali yoyote nzito.
Swala la Yanga labda kutoshika nafasi ya tatu ni ubovu wa Simba, ni ubovu wa watu wengine. Simba ni bingwa. Huko nyie wenyewe mnaogombania, ukienda nafasi ya tatu, ukienda nafasi utajua mwenyewe. Ina maana hilo swala la Yanga kutoenda nafasi ya tatu, huo ni ubovu wa watu wengine ambao wanashindana nao.
Kwa hiyo nyie mlikuwa bovu msimu uliopita, ndio maana mlimaliza nafasi ya tatu.
Lakini hatukuwa kwenye trendi nzuri ya kushindana, ndio maana tukaenda nafasi ya tatu. Hiyo iko wazi. Na ndio maana tukaamua kujipanga. Tulivyojipanga vizuri, unaona msimu huu tunaamini Simba tunajenga timu. Kwenye kujenga timu Simba Sports tumeenda mpaka nafasi ya pili. Nafasi ya pili yenyewe tumekuja kupoteza ubingwa dakika ya mwisho. Na sio ubingwa tu wa ligi kuu Tanzania bara. Tumeenda kupoteza ubingwa wa CAF Confederation Cup katika finali, wakati ambao tunaamini tunajenga timu. Na mimi naamini, nashangaa sana kuwaona wana Simba walio wengi wanalalamika kwa wakati huu. Mwanzoni mwa msimu tulikubaliana karibia wana Simba wote kwamba huu ndio wakati ambao tunajenga timu. Wakati ambao unatakiwa tuwadai viongozi wetu, tuwadai viongozi wetu ubingwa. Ni msimu unaofuata, sio msimu huu. Msimu huu tuliamini tunajenga timu. Si unaelewa? Huku kushindana kwa sababu ni timu kubwa. Imetokea kama fuku, tumeshindana, tumefanikiwa. Tumefika fainali ya kombe la CAF Confederation Cup, tumefika nusu fainali ya kombe la CRDB Benki, tumeenda mpaka hatua ya mwisho ngadu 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 na huyu mtu ambaye anaonekana ni bora. Mpaka mechi ya mwisho ndio tulikuja kupoteza, yeye anatakiwa sio bingwa. Na wakati ambao yeye anaonekana yuko kwenye ubora, sisi tunajenga timu. Sasa jiulize, mwaka huu tulikuwa tunajenga timu. Tumeenda naye bato, tumebato naye mpaka dakika za mwisho. Je, tukifika wakati ambao tushajenga timu ishakamilika, itakuwaje?
Sitomwacha alama 15 mbele Simba bingwa.
Mtajenga lini timu?
Kwani Simba nyie mnajenga timu lakini Yanga wanaboresha? Maana kujenga timu mnaweza mkasema msimu ujao pia mnajenga
Sisi Simba siamini kwamba msimu ujao tunajenga timu. Hiyo itakuwa ni uongo, nitakuwa tunadanganyana, nitakuwa viongozi wakishaleta swala kujenga timu hapo hatuwezi kuelewa. Wakati ambao tuliamini tulikuwa tunajenga timu ni wakati huu. Kwa sababu ukiangalia Simba Sports Club msimu huu tumesajili wachezaji sio chini wachezaji 15. Wachezaji 15 karibia timu nzima, na ukiangalia wachezaji wote, wachezaji ambao tulikuwa tunaamini wanakuja katika kikosi cha kwanza kwa ajili ya kuja kutusaidia kwa msimu, unaelewa? Yaani wachezaji ambao tumewaleta wacheze. Lakini mimi naamini msimu huu kwa wachezaji watakaobaki Simba na waliopo sasa hivi tunaenda kuboresha basi baadhi ya maeneo kidogo kidogo. Ila kitu ambacho kinatakiwa kwa wana Simba ni kuwa na msimamo na kuwa na umoja, kama slogan yetu ya Simba nguvu moja. Umoja na nguvu moja inatakiwa ibaki kwa wakati huu ambao inatakiwa tufanye vitu vya kwa usahihi. Yaani sio wakati wa kufarakana, ni wakati wajua, sio wakati wa kufarakana, ni wakati wa kuelekezana. Wajua hakuna asiyekosea wala hakuna anayenyoka 100%. Duniani kote hakuna mtu ambaye hajawahi kukosea, wala hata Wayanga ambao wanasema wanafanya usajili mzuri sio kwamba hawajawahi kufeli. Hata nyakati ambazo wanafanya vizuri sio kwamba hawafeli kwenye usajili. Wanafeli tu, lakini uzuri kwa sababu timu yao inafanikiwa. Lakini wanasajili wakina sio Kangalombo ndo wao wanakuja madirisha wadogo tu hivi, sijui wanaondoka mara violeki, wametuletea sijui beki la chani sijui kipindi kile halijacheza mechi hata moja sijui, yani ndio hivyo. Kwa hiyo sio kwamba ukiwa bora eti utafeli, hapana. Kuna nyakati unafeli, lakini wakati kwa sababu matokeo yashakuwa mazuri upande wako unafaulu. Mimi naamini kwa wana Simba msimu ujao ni wakati wa kucheka, ni wakati wa kufurahi, mazuri yanakuja. Sio wakati wa kunyong'onyea. Tushanyong'onyea msimu huu, hiyo imeisha. Wana Simba ni wakati wa kusonga mbele, kwa sababu mimi naamini katika maboresho ambayo tunaenda kuyafanya msimu huu ni maboresho ambayo yatakuja kumuadabisha kila mtu katika mpira wa Tanzania na nje ya Tanzania.
Bwana sana Lagumbozi, tukubali kwamba Simba inahitaji maboresho makubwa kwa namna ambavyo tumeiona msimu huu hapa, japokuwa kuna baadhi ya wachezaji ambao waliongezwa kina Mpanzu, lakini tumeona kuna mechi ambazo wanakata moto. Tena hizi mechi ambazo ni tough game, dhidi ya Berkane tuliona, dhidi ya Singida Black Stars tuliona, dhidi yenu, dhidi ya Yanga pia tumeona namna ambavyo wanapata tabu wachezaji, wanakata moto mapema. Wanahitaji maboresho makubwa sana ili kuweza kufikia level kama za Yanga.
Sisi katika hususan mechi ambayo ilikuwa ni ya fainali, awe bingwa nani dhidi yake, tuliomba kabisa kila mmoja mchezaji wetu afanyiwe vipimo, mpaka wale ambao wachezi ambao walikuwa wako uwanjani siku ile kwa ajili ya kupata medali na kubeba lile kombe, wafanyiwe vipimo vya haja ili pasipo pana malalamiko mbeleni baadaye. Na vipimo vilifanyika, watu wakaingia uwanjani, lakini umeona sisi tumepambana mwanzo mwisho, kikosi hakina kukata pumzi. Mwendo mwendo, mkicha mkicha, wao ndio wanagiduka, wanakosa umakini, hawana utimamu. Sasa mimi ni mweleze ndugu yangu hapa ambaye anasema kwamba walikuwa wanajenga timu. Sisi tumeingia katikati ya msimu, tumebadilisha makocha mara hizi ndani ya msimu huu.
Mara mbili Alikuwa Sead Ramovic, alafu akaja Hamdi.
Hamdi. Sawa bwana. Na uliona kuna mapungufu yoyote baada ya mabadiliko haya? Hiyo ndio maana ya kikosi bora, yani kikosi chenye wachezaji mmoja mmoja makini. Tumeondoa Aziz Ki kwa hela ndefu sana. Wamebaki wakina Clement Mzize, amebaki Maxi, amebaki Pacome, amebaki Dube, Chama, lakini wanakiwasha kama vile Azizi yupo.
Akina Chama.
Unaelewa bana? Hii ndio maana ya quality ya kikosi. Yaani unapozungumzia quality, yani ubora kweli, sio kwamba unazungumza kitu ambacho unababaisha babaisha. Sasa wewe ukija kuanza kuleta kina Ateba, oh huyu Ateba anafunga mpaka wenzake wanamshangaa, sifa ambazo sifa ni za kijinga. Yaani ubora wa mchezaji mmoja mmoja unamuaga kutoka uwanjani. Watu wanaonekana kwenye mazoezi binafsi na mazoezi ya klabu, ambapo mazoezi ya timu ambapo mwalimu anashawishika kukupanga. Unaona bwana? Na mimi niwaambie tu kwa sababu nilizungumzia hapa awali fitna. Kama sio kutengua zile fitna ambazo zilikuwa zimepangwa pale, basi mwisho wa siku tarehe 25 labda ingekuwa hiyo au tarehe 15, Tungekuwa tunaona ndugu yetu anatangazwa, manake tumeona, tumeshuhudia madudu mengi sana kwenye mechi yao, marefali kujirudia rudia na nini. Kwa hivyo bado tu utaendelea kuangalia kwamba bado hamna kikosi wanachokijenga. Zaidi zaidi walikuwa wanasukumwa na baadhi ya watu wenye mapenzi yao kwenye timu hiyo, waamuzi hususan wale ndio waliokuwa
Kwani Yanga waamuzi hawajawahi
yani ikitokea 10 mara moja, lakini kwa upande wa pili ikitokea 10 mara 6. Unanielewa eh? Wewe uliona kabisa mpaka mwamuzi mwingine anamuinamia mtu. Hatuongei kwa ubaya kwa sababu sasa hivi tumemaliza ligi. Hatuwezi kusema kwamba tutaitwa kwenye kamati za nini, na mwamuzi anamuinamia mchezaji anamwambia nenda pale, ukifanya hivi mimi nanyoosha kibendera, wewe chuma pale. Unaona bana, vitu vya